Kuanzisha ujenzi wa nyumba na kuziacha bila kukamilishwa na kuwa makao ya wezi mjini humo, kuzibomoa mara moja ama kwa haraka, kwani zimesalia kama makao ya wezi. Haya yanajiri baada ya nyumba ya mmiliki mmoja kutoka eneo la Masingo Fishpond katika eneo hilo kuteketezwa na wakazi kwa madai ya kuhangaishwa na wezi, wakidai ni eneo ambalo wanajificha. Akizungumza katika kaunti ya Kakamega, Ruben Otiende pamoja na Alfred Amambia wanasema wengi wa wezi waliokamatwa mjini humo kwa kupatikana na bidhaa za wizi wakati wa maandamano ya Gen Z waliachiliwa na mahakama na wanaendeleza kuhangaisha mitaani. Isitoshe, aliongeza kwa kusema kuwa wanajificha kwenye majengo ambayo hayajakamilika.
Nimeamka asubuhi kukuja nikapata wamekata duka, wamenibia vitu.
Wanabiashara wanaogopa kufungua biashara sababu saizi shida kubwa ni wizi. Ukifungua biashara asubuhi unaamka unapata vitu zako hakuna. Wale watu wanashikwa, wanaachiliwa. Mahakama inashika inawaachilia. Mchezo tu kotini huko, mchezo tu ya paka na panya.
Shida sana si ati ni polisi. Polisi saizi tuko nao salama sana kwa kazi, tunashirikiana nao, lakini matatizo penye imekuja inatokea ni kwa mahakama huko. Wapangaji wetu tunawalaumu pia hawa ma landlord. Landlord anakuja anaweka mtu kwa nyumba, nyumba moja hiyo, vijana wanakaa karibu 3, 4, 5. Aulizi kwa sababu mchana wanashinda kwa hiyo nyumba wamelala tu. Aulizi hata vijana mnafanya kazi, unafanya kazi gani na mnakaje kwa nyumba moja vijana 3, 4.
Wito wetu wale ma landlords ambao wako na nyumba yenye wameshindwa kudevelop. Kama nyumba imekushinda kudevelop na imekuwa haven ya wezi, it's better hiyo nyumba ibomolewe.
Tuangazie taarifa nyingine. Jamii ya Rendille yenye